Zaburi ya 3 na mstari wa 3 anasema, na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, na mwinua kichwa changu. Mungu ni ngao na ngome kwa wanaomkimbilia, lakini pia Mungu huinua vichwa vyao, watoa wanyonge kwenye unyonge, watoa wenye huzuni na maombolezo kwenye huzuni zao, waliofungwa na vifungo vya dhambi na giza huwatoa. Mungu akuinue kichwa chako, usinyong'onyee tena, wala usiteswe na dhambi au na giza, magonjwa ama kuna maadui wanakuonea na kutesa. Mwambie Bwana, wewe ndiyo ngao yangu na mwinua kichwa changu, kama isemavyo Zaburi ya 3 mstari wa 3. Akuinue kichwa chako, usinamishe kichwa tena, usinyong'onyeshwe tena na kuhuzunishwa, bali ukamshangilie Bwana, ukamtukuze Jehova Mungu, Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, ni ngao yangu wewe, sina ngao nyingine, sina tumaini jingine. Akuponye, akujaze, akuinue kwa jina la Yesu, na ubarikiwe katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza. Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Karibu, endelea kukaa karibu na yeye, kumsogelea, kumuita, anaitika. Bwana mbariki mtu huyu, mjaze na neema yako, fadhili zako na rehema zako, kwa jina la Yesu. Aione njia yako, auone uweza wako, alitukuze na jina lako. Mwinue kichwa chake aliyeinamishwa kwa sababu ya jambo lolote ya ulimwengu, katika jina la Yesu. Pata nguvu mpya na uwezo wa Roho Mtakatifu. Endelea mbele ukilitumikia jina la Bwana Yesu. Anakupenda, akuvike uwezo na nguvu, ayafanye maisha yako kuwa raha pande zote, kama anavyosema katika Yoshua 23:1. Bwana akupe raha, Bwana akupe kuinuka. Mungu atuinue kwa uweza wake, kwa jina la Yesu. Vita ni vya Bwana, mishale ya adui haitafanikiwa. Anaposema ni ngao, yeye anatukinga na mishale ya yule adui yenye moto ya muharibifu isifanikiwe, kama asemavyo katika Efeso kwamba katika sura ile 6 kwamba kuna mishale ya adui, basi ngome na ngao ni Yesu na damu yake, tunalindwa na nguvu zake. Akubariki Bwana na kujaza neema. Bwana akupe neema na amani na kibali na nguvu tena, astawishe maisha yako kwa jina la Yesu, amina. Barikiwa sana, endelea kutuombea, bado tuko tunaendelea na injili vijijini, kuhubiri injili ya Bwana Yesu Kristo. Karibu shiriki kwa utukufu wa Mungu Baba, amen.